Kuna hoja nyingine ambayo watakuconfuse ambayo ndio huwa zinawatoeni kwenye ajenda. Hoja nyingine ni kwamba Mtume sawa sawa alipofika Maka, Mtume Makureishi na kapewa utume. Makureishi walimtaka akubali kuacha kazi yake abebe ile kazi ya nani ya Makureishi. Yaani aache utume na asitangaze Uislamu. Wanasema je, mtume alikubali kuwafuata Makureishi au hakukubali? Jibu lake mtume hakukubali kuwafuata. Na hii ndio inatengeneza mazingira, wanasema kwamba wewe ni haramu kwa sababu mtume alikataa. Kimsingi hoja, yani kihoja ya kimsingi unasema kwamba wana kauli, hoja ni za msingi. Yaani ukisikia hivyo ni hoja ya msingi kwamba mtume alikataa akabakia kusimama kwenye Qur'an na Sunna. Hoja za msingi. Lakini kwa nini mtume sawa sawa alikataa ni tofauti sisi na mtume sawa sawa? Makureishi walitaka mambo yafuatayo. Walitaka mtume sawa sawa astop kutangaza Uislamu. Alitaka aache kutangaza Uislamu, lakini namba mbili abakie kuwa kiongozi tu wa Makureishi. Awe tu kiongozi wa Makureishi. Na mtume wetu Muhammad sawa sawa amekuja na ajenda ya kuwa kiongozi wa dunia. Yaani hakuja abakie pale Maka. Yeye alikuja awe kuwa ni lila alamini, kwa ulimwengu mzima. Sasa mnapokuja kumpa eti fikra kusema kwamba eti bwana eti wewe usitangaze, tutakupa mwanamke na tutakufanya uwe kiongozi wetu, wakati hao Makureishi katika hii dunia walikuwa hawajulikani kabisa, walikuwa si lolote si chochote. Dunia kulikuwa kuna miamba miwili tu. Kulikuwa kuna Wafursi ambao ni Irani sasa hivi na Roman Empire ambao mtasoma kwenye history. Hizi ndio zilikuwa superpower duniani. Mkureishi hakuwahi kutangazika kujulikana kwamba alikuwa ana ubavu, alikuwa lolote wala chochote. Sasa unataka kumfunga mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye kitanzi ambacho yeye sio ajenda yake. Ajenda yake ni dunia nzima iwe chini yake. Ndio ilikuwa ajenda. Sasa unauliza swali la kimsingi, unauliza hivi nani kati yetu yani ameletwa hapa? Kwa mfano mimi nimeletwa hapa duniani nije kuwa mtume dunia nzima. Jamani, mimi nimeletwa nije kuwa mtume dunia nzima. Kuna yeyote kati yetu ameletwa kuwa mtume dunia nzima? Lakini lingine, mimi nikiingia kwa mfano kwenye siasa, mimi sio mwanasiasa, sina chama chochote, lakini nachukulia mfano nimeamua kuingia kwenye chama cha siasa. Swala la kujiuliza, kuna yoyote ataniambia baada ya kuingia kwenye chama cha siasa nisisali, nisifanye dini yangu? Haiwezekani. Na hakuna politics duniani. Uingereza sasa hivi wazungu wengi wamo kwenye siasa wameamua kusilimu ni Waislamu. Na ni wabunge, wengine ni mawaziri, wengine. Amerika hali kadhalika, Ufaransa hali kadhalika. Yaani kuna tofauti kati ya hoja ambayo tunazitumia kwa mtume na sisi. Mtume amekuja kuja kutengeneza misingi ya sisi kuweza kuishi kwa mujibu wa taratibu ya dini. Sasa haya ni miongoni mwa mambo ambayo unaweza ukachukuliwa ukawekewa na rafiki yako, kwa sababu ili kusudi mtu akuhamishe kwenye ajenda, sio kwamba atakuanzia tu eti bwana tuache. Mnakwenda taratibu, akwambia unaona hayo unafanya. Nyingine utakuwa unajazwa tu, unaambiwa kama mchukie. Kwa mfano kuna watu huwa wana ajenda za kuwatangaza watu waliokufa, Waislamu waliouawa na maserikali. Kwa mfano, yani kuna mmoja siku moja tunazungumza tu from nowhere akaanza kuniambia yule Ilunga amekufa jahili, mjinga kabisa, alikuwa katika majitu majinga ni Ilunga. Kwa hiyo unaweza ukawa unaingizwa katika mapoli kama hayo, alafu wewe ukajikuta umejisahau na ukasimama katika hali kama hiyo. Mwisho wa siku unatoka kwenye mstari unakwenda kuishi maisha kimsingi huwa wanafika wanajuta, lakini inakuwa too late, umeshachelewa. Umri umekwisha na kila kitu kimekwisha na huwezi kurudi tena shuleni. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba umeishia mahala ambapo sipo. Vikwazo ni vingi. Nimekuambia ni kimoja ni rafiki. Rafiki anaweza kukutoa na anakutoa katika njia ambazo ukizitazama kiakili zinakubali.